Masuala ya uwazi, transparency, kwamba sasa hivi serikali inakuwa ina uwezo wa kujua kwamba makusanyo ya serikali yamepatikana katika kiasi gani, na ule uwezo wa zile taasisi wenyewe inaweza kuonekana moja kwa moja, na ikaweza kusema kwamba basi wapi tuongeze nguvu zaidi, wapi tunazisaidia zaidi taasisi ili ziweze kuwa na uwezo mkubwa zaidi katika kukusanya mapato yake katika serikali. Ni swala zuri sana kwa sababu tunapozungumzia hii teknolojia ya blockchain, hii ni teknolojia ambayo inagusa mambo mengi, nyanja nyingi, na katika utendaji wa kawaida tu huu wa masuala yetu ya kiserikali na ya kijamii, lakini vile vile inakuja mpaka inagusa masuala ya pesa za kiinternet au wanaweza kuziita hizi cryptocurrency. Sasa pesa za kiinternet, teknolojia ya blockchain inawezesha na kiumahiri kabisa inawezesha kwamba hakuna hata ule wizi ambao unaweza ukasema kwamba labda pesa ya kiinternet inaweza tu kiurahisi mtu mwingine akaweza akaifanya pesa kama ile tena. Kwa sababu hii teknolojia ipo katika hali ya umahiri sana. Sasa cryptocurrency au ni hii pesa ya kiinternet ni mazungumzo bado yamebakia, kwa sababu huu ni unakuwa ni mjadala ambao ili mpaka serikali iweze kufikia katika hatua kwamba kuiruhusu kutumika katika serikali inakuwa ni mchakato ambao unapita hatua nyingi. Kwa hivyo sasa hivi bado upo katika ni mjadala, ni mazungumzo, lakini ni kitu ambacho kipo masikioni na kinasikilikana kabisa, na kwa sababu ni kitu ambacho katika dunia kama nilivyosema mwanzo kwamba sasa hivi haya ni masuala ya teknolojia na kinachofanyika huku na huku vile vile kinasikilikana. Kwa hivyo cryptocurrency au ni pesa za ki-internet ni masuala ambayo tayari sasa hivi yameanza kutumika, lakini kila sehemu, kila taifa linakuwa zina taratibu zake na kuzipitisha na kusema kwamba hizi sasa hivi zinaweza kutumika. Kwa hivyo sisi bado hatujafikia katika hatua ile, lakini bado ni mazungumzo. Mwananchi wa kawaida aweze kutegemea kwamba wakala serikali mtandao kwa kushirikiana